Muda hautoshi, tuzo za Trace zimekamilika tu kule Zanzibar, tukasema tuwai haraka tuzungumze na Abikubanga atuelezea kwake, maana Abikubanga ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kila dakika 2 lazima aposti Instagram yake atuelezee kuhusiana na mzungumzie msanii wake Harmonize, amzungumzie nani, amzungumzie nani. Sisi BONGO24 tukasema tuje tuzungumze naye. Abikubanga, mambo vipi?
Fresh, inakuaje mzee?
Nyama kabisa.
Alhamdulillah, mambo anasemaje?
Sisi tunashukuru, sijui wewe mzee wangu.
Ah, tunamshukuru Mungu vile vile bwana.
Si ndio?
Ya, tuko pamoja ya.
Sasa mimi nafikiri moja kwa moja nianze kwenye performance kwa sababu Abikubanga nimeona vile ambavyo ulikuwa ukiposti na ukimsifia bosi wako Harmonize kwa performance yake. Unaipa namba ngapi performance ya Harmonize katika tuzo za Trace?
Namba moja. Of course ndo performance ambayo inaongelewa, ndio iliyo trendi, umeshanielewa. Na ndo Harmonize amewabutua watu kwamba ah, kumbe Trace safari wameenda kufanyia Zanzibar. Umeshanielewa ya. Kwa hizo moment zote zimeletwa na Harmonize. Ya, kwa hiyo ukizungumzia swala performance, Harmonize ndo mtu ambaye amewaburuza. Wewe mwenyewe umeona pale kina Yemi, Sadala mwenyewe alikuwa anapiga makofi, kila mtu ameenjoy kwenye ile yani ile show.
Kabisa.
Ya. Kwa hiyo
Wewe kwa nini unampa Harmonize namba moja? Labda kwa the way nyimbo alizozichagua au vile ambavyo watu walikuwa na vibe na yeye au tofauti?
Anapendwa, yani kwanza, yani Harmonize hata kama angeimba nyimbo gani pani lazima angeshangiliwa tu. Ile yote inaonyesha nguvu ya Mungu, umeshanielewa. Harmonize anapendwa, huu ndio wakati wake, umeshanielewa. Kwa hiyo chochote anachokifanya obvious kitaenda tu. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo pale ameonyesha kwamba mimi nina nguvu na ndio maana Trace wameenda Zanzibar kabla wiki moja before, umeshanielewa? Na wasanii walikuwa wametangulia pale karibia siku 3 kabla ya show, umeshanielewa? Lakini hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa. Baada ya kufika mjeshi akaanza kuchapa kwenye yale magari, kuyaongelea kwamba haya magari yamekuja na ndege, yamepaa au yamekuja kwa njia ya maji. Ndio ikawa habari kwenye mitandao, kila kona wanazungumzia magari, kila kona wanazungumzia Trace, yani ikawa kama ameboost. Umeshanielewa? Kuna muda fulani hivi alikuwa anataka kumvesha chain Alikiba, King akakimbia hivi, kama uliona ile clip, imebust na yenyewe imeondoka.
Yeah.
Umeshanielewa? Kuna clip nyingine kama anamfuata Abigail anataka kumuinua sehemu, imebust na yenyewe imeondoka. Kwa kila alichokifanya Konde Zanzibar kimetrend. Tuangalie Sadala, kuna picha moja aliposti yuko na King'ang'a wamekaa sehemu kama wanakula hivi. Kuna mtu aliongelea? Kuna mtu alishughulika na hiyo post? Kwa hiyo yote inaonyesha ukubwa wa Harmonize kwamba sasa hivi Harmonize ndio wakati wake, umeshanielewa? Ya, na ndio maana sasa hivi tuna focus sana kwenye tuzo hizi kwa sababu tunajua mwaka huu lazima tutarudi na kitu kwa sababu huu ndio mwaka wetu 2025, ya.
Okay. Sawa sawa. Na nimeona umepost ile ya Bichams ile kwamba alipomuinua pale ukasema Bichams alichokifanya sijapenda. Kwa nini rais kipi kibaya?
Ah, of course mimi niliongea vile tukutaka content nini watu wafuatilie na kitu kama hicho, lakini mwisho wa siku Abby Chams aliamka. Alafu kiangalia kiupande mwingine Abby Chams si hayupo Konde Gang. Abby Chams ni mpenzi wa Harmonize. Kwa hiyo naye ana utaratibu wake, ana management yake, ameenda pale kama msanii. Hajaenda pale kwa ajili ya mapenzi, hajaenda pale kama mpenzi wa mtu, umeshaelewa. Ameenda pale kama msanii. Kwa hiyo all in all kwamba Abigail Chams alichokifanya sio kitu kibaya kwa upande wake, ila si kwa mashabiki wa Konde Gang ndio tumeona kwamba ah, kama mtu disappoint hivi. Umeshaelewa ya.
Nimeona wakati Harmonize ana perform, of course alianza Harmonize kuperform. Wakati ana perform nikanamwona Yemi Alade akiwa na vibe la kutosha. Nimeona pia Diamond Platnumz naye alikuwa akionekana na furaha, mixa kupiga makofi na nini, furaha ya kutosha. Ah, familia sasa.
Ah, of course. Ah, wale ni watu ambao wanaelewana, sio kwamba labda Sadala of course anajua kabisa ukubwa wa Harmonize, anajua talent ya Harmonize, anajua kitu ambacho anakifanya Harmonize kipo kwenye kiwango gani, anajua, umeshanielewa. Kwa hiyo zingine zinazotokea ni challenge tu, ubishani ubishani na nini, ili kufanya yeye apate biashara, kwa sababu akikubaliana moja kwa moja itakuwa hana tena mauzo, hakuna mtu atafanya naye biashara, umeshanielewa. Hii bifu lao ndio inamfanya yeye pia anaendelea kutrend, umeshanielewa. Yeah. Kwa hiyo fikiria kama jana lingekuwa na watu ambao wanaelewana, Harmonize asingeongelea magari pale.
Okay.
Umeshanielewa? Asingeongelea baadhi ya vitu ambavyo vinamhusu yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku visinge trend.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo kule kutrend na nini na nini na nini inatokana na Harmonize. Yaani inatokana nayo mazingira ya challenge ambazo wako nazo.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Yeah.
Mwaka 2024 Ramadhan iftari ile ya Ikulu, Diamond Platnumz na Harmonize walishikana mikono wakasalimiana. Mwaka 2020
Na yule asimpempe mikono yule bana, yule mchawi yule. Yule asimpempe mikono.
Ndio wanakuja hapo, nimeona wamesalimiana tena Zanzibar.
Sijajua labda Harmonize naye kapata chimbo, labda kwenda sehemu ya kwenda kujikinga, labda sijajua, lakini yule asimpempe mikono. Atafifisha nyota yake. Wewe unamwona Jay sasa hivi yuko wapi? Na mimi niliwaambia mapema kabisa kwamba kila msanii aliyefanya ngoma na huyo jamaa, waliweka ambao waliwahi kuwa washikaji na huyo jamaa, wakiachana naye tu hao washikaji wanapotea. Jay sasa hivi unamsikia sasa hivi?
Sema toka ngoma mpya juzi hapa na Mabantu.
Inafanya nini? Inafanya nini? Mimi nilimwambia huyo unafanya naye ngoma mchawi huyo. Wakaniona kama naongea mieusho. Ah, sasa hivi hiyo ngoma inafanya nini?
Kwa Harmonize pale?
Pale ndo amedunda. Amegonga mwamba, yule ni mchawi wa wachawi, kachinja ng'ombe Chitoli kule tumeona. Watu wanaona kama trending, kumbe ni kafara alikuwa anazifanya kweli. Sababu anajua vita ya Sadala ni vita kubwa. Umeshanaelewa ya.
Kwa mikono iendelee kupeana.
Sasa hivi mikono ampe tu. Hata kama ndio hivyo mchawi mchawi, lakini ampe tu mikono kwa sababu sasa hivi tunajua hawezi kutufanya chochote. Harmonize mwenyewe amekomaa sasa hivi, ameshajua na wabaya wengi.
Acha bwana.
Ah, hatari sana. Sasa mtu anasafiri kila siku ma Nigeria, Maganda, mawapi mawapi, anashindwa kutafuta wachawi huko naye.
Sasa unahisi mashabiki wanaposemaga labda Harmonize watu wanamkubali sana, ila the way ambavyo kama anamshobokia Diamond hivi anawakwaza mashabiki wake.
Yeah.
Tuiweke hii ni shobo au tuweke hii Harmonize ni msanii mwenye love kwa wasanii wengine?
Kwanza Harmonize ana love na wasanii wengine, lakini hajawahi kumshobokea Sadala hata siku moja. Sadala huwa wanakutana. Yaani at least ukiniambia Alikiba anamheshimu kama legend, umeshanaelewa, anamfuataga. Lakini sijawahi kumuona akimfuata Sadala. Hata ukiangalia clip ya jana ni watu ambao wamekutana tu kama hivi kwenye corridor. Umeshanaelewa, lazima msalimiane kwa sababu mlishaishi pamoja, umeshanaelewa. Lakini kusema anamshobokea, hajawahi kumshobokea Sadala.
Sawa sawa.
Hajawahi hata siku moja.
Kuna matukio mawili ambayo yamemhusisha Alikiba. Tukio la kwanza, hivi kwa nini amekataa kuvalishwa ile chain na Harmonize? Au kuna namna Alikiba ameona mabonde?
Hamna kitu ambacho watu hawajajua. Alikiba na brand yake ya Kings Music. Na ile chain ya Konde imeandikwa Konde Gang, ehe, KM ile Konde Gang.
Okay, KM.
Kwa hiyo kuvaa brand ya mtu mwingine ndo amejisikia ameyeyusha. Ndio maana hajataka kuvaa, sio kwa sababu ya uchawi wala ni anajua Harmonize yuko peaceful, anamtegemea Mungu. Angekuwa mchawi yule mtoto mpaka sasa hivi ingekuwa labda si nikwambieje, sio yani, lakini ingekuwa iko mbali zaidi alipokuwepo.
Sawa sawa.
Yeah.
Amevaa BN hii nilikuwa na kunja shingo hivi, ule mcheni mzito ule.
Ah, Bieni nesi kataka content, kajua hii cheni ndo habari ya mjini. Nikipita na hii cheni na mimi watu wataniongelea pia. Kama hivi tunavyomuongelea ya. Ndio maana kanesa hivi kidogo, lakini hamna uzito wa kusema mtu mpaka anese cheni, mtu ananesaje sasa?
Sawa sawa. A-list ya Tanzania ilikuwepo kule, ilikuwepo Alikiba, Diamond Platnumz na Harmonize. Mara baada ya performance ya Harmonize kuja Diamond Platnumz, watu wanategemea kutoka na performance ya Alikiba, lakini mara ghafla bin vuta taarifa Alikiba hayupo, kaondolewa kwenye show na haja perform, mara sijui kuna vitu vimetokea haviko sawa na nini. Umepata habari gani kwenye hili?
Ah, Alikiba kwanza hajaondolewa kwenye show. Yeye mwenyewe tu ana sababu zake ambazo anaona hazikumfaa kwa siku ile jana kupanda pale juu. Umeshaelewa? Lakini ukiniambia kwamba Alikiba labda aliondolewa kwenye show, Alikiba hajaondolewa kwenye show. Na ndio maana alialikwa, alikuwa na nafasi yake pia. Kuna vitu vyake tu ambavyo vimemkwaza mpaka sasa hivi hakuna mwenye jibu. Yaani hakuna anayejua kwa nini Alikiba aliondoka jana. Hakuna anayejua. Umeshaelewa? Ya, kwa hiyo labda utapata bahati ya kuonana mwenyewe Alikiba ukamhoji, anaweza kukuelezea vizuri ya.
Watu wana relate sana shows kumhusisha labda hawa mafahari wawili Diamond na Alikiba alikuwepo. Kwa Alikiba lazima kutokea sintofahamu.
Kwa hiyo ndo mara ya kwanza ile kukutana. Ushakutana kwenye show zaidi ya
Ndio maana nasema yani mara nyingi ikitokeaga lazima kwa Alikiba kuna sintofahamu. Unahisi kuna fitna zinaendelea labda?
yeye kwa sababu yuko in deep zaidi, inawezekana akawa kuna kitu anakijua kupitia watu wawili, umeshaelewa. Lakini mimi sijui chochote kuhusu Alikiba, naona tu alialikwa kama walivyoalikwa watu wengine, na alikuwepo kwenye performance na haja perform. Kitu gani kimemfanya haja perform sijui. Lakini show zingine ambazo anakutana na hao jamaa, mbona ana perform vizuri tu. Yaani kwa jana ndo sijajua sababu ni nini imemfanya asi perform. Labda unaenda mwenyewe Alikiba au manager wa Alikiba anaweza kukuelezea.
Ndio. Ila kwa upande wa show namba moja ni
Namba moja ni Konde Boy, ndo amefunika jana, ndo ametrendi. Umeshaelewa. Media zote zinamwongelea Harmonize. Hata ukiingia Instagram sasa hivi vichwa vya habari vyote vinamwongelea Harmonize. Hapo ndo utajua kwamba Harmonize ndo msanii namba moja sasa hivi Tanzania. Umeshaelewa. Sadala alitoa ngoma mbili. Zumuni ya zile ngoma kutoa ni kwamba atrend hichi kipindi ambacho tunaenda kwenye tuzo za Trace Music, ili wageni watakapokuja hapo wamuone kwamba Sadala ndo msanii mkubwa Tanzania na ndo anayetrend mpaka sasa hivi. Lakini Konde kamkalia kone, kabandika furaha juu. Ndio iko namba moja katika digital platform zote. Kwa hata wale wageni wakifika walipofika pa Bongo, wakisema wafuatilie msanii gani sasa hivi Tanzania na waburuza, wanakuta kila wanapoenda ni Konde. Kila wanapoingia ni Konde. Kila wanapoingia ni Konde. Kwa hiyo naamini hata tuzo ya msanii bora wa, yani tuzo ya msanii bora wa ndani Tanzania anachukua Konde Boy.
is a Trace.
Naamini anachukua Konde Boy. Ingawa target zetu sisi ni Grammy, sio Trace.
Okay.
Kwa sababu kuna mawe mengi sana Harmonize amenisikilizisha yako ndani. Kuna mmoja kafanya na yule jamaa wa P Square, Rude Boys, Rude Boy. Ni noma mzee. Kwa hiyo nimejua kabisa kwamba msimu huu kweli Harmonize target zake ni Grammy. Na Burna Boy na kufichulia siri yupo Kenya hapo kamuita Konde. Lolote linaweza likawa ni kuanzia sasa hivi. Yeah man.
Ndio.
Tumalize na hivi ile style ile la Harmonize ile.
Ah, lile ni noma sana lile.
La kufungia show ile.
Lile style linamchanganyaga mpaka mama lile. Ah, lile style halijawahi kutokea. Sadala na style zake za copy copy, anachukua style kwa kina NOSB, anachukua style kwa kina Nana na modify, anajifanyia style zake. Style ya Konde Boy ndo style. Bab, kuna demo mmoja hivi nilishapostigi anaitwa Tyler yuko Marekani. Ashacheza style ile ya Konde.
Bana.
Umeshaelewa? Yaani kitu unique, mtu yeyote ambaye anaanza kukiona kile kitu first time lazima kitamfurahisha. Umeshaelewa? Ndio maana umeona Yemi pale jana anacheka na yeye bwana ni zaidi ya happy mzee. Amefurahi sana.
Ndio.
Watu wengi wamefurahi. Ile style ni noma ya.
Sawa sawa. Ndio. Basi sema nao bwana wanawake.
Umesikia ngoma ya nani, Harmonize na Shemeji?
Ah, ya.
Ngoma ya Bichams na Harmonize.
Mbaya. Nimesikiza hata mimi. Mbaya.
Shemeji yako ndo amekosea au Harmonize ndo amekosea?
Ah, ngoma mbaya bana, ngoma mbaya. Ngoma ni ya shemeji, ngoma mbaya. Wewe nisikilize mimi babu, mimi sipepesi macho, ngoma mbaya.
Ila amemshirikisha sio?
Amemshirikisha, wameimba wote, wamefanyaje? Mimi ngoma nimesikiza, ngoma mbaya.
Yaani tukilinganisha na zile ambazo amezifanya Harmonize na Bichams, hii hamna kitu.
Wamezifanya zingine.
Hii hamna kitu.
Ukiangalia Leave Me Alone, ukiangalia ngoma zingine, naona dubwana zingine wamezifanya ni kali, na nilikuwa nategemea atatoka hayo mawe.
Kuliko hii.
Kuna ngoma amefanya local song, ni ngoma kwa ajili ya yani ngoma fulani hivi ya Kiswahili Swahili, bonge moja la dude. Nikategemea ndio ataiachia. Of course amerekodi ngoma nyingi sana, lakini sasa sijajua.
Au hii. Au hii kama surprise labda.
Inawezekana ikawa si unajua wanaona wana style hizo kwamba bwana tuna kitu gani hapa nini chambo.
Tuanze na
Wenyewe wanaita chambo.
tupeleke kabla Ramadhani.
Sababu wale kule wana kawaida ya kujibu. Kwa tunawekea kwanza, tunawasikiza watajibu. Wao wakipandisha ngoma ndo napigwa msumari sasa. Kwani hapa tumewafanyaje kwenye furaha? Tuliweka X. Jamaa kapaniki katoa mangoma yake yote mawili ovyo ovyo mzee. Tukambandikia furaha ndi, tuko namba 1 hapa. Yeah. Kwa sababu tuna mpaka chambo, yani sasa hivi tuna style nyingi. Tuna ngoma zile za bonanza zile ngoma zimekaa tu ndani hakuna cha kufanyia mzee. Ndio maana sometimes unaona bora. Lakini ngoma ni mbaya bro. Yeah, ngoma mbaya sio nzuri. Mimi nimesikiza.
Hamna kitu.
Hamna kitu mzee.
Basi haya bwana, baadaye mzee.
Haina noma mzee, pamoja sana.
Imeisha hiyo.